Nadhani toka mwaka jana katikati ya mwaka mafuta yamekuwa yakipanda. Tukachukua hatua ya kupunguza tozo ndani ya mafuta kwa mara ya kwanza ili kushusha bei ya mafuta kwa wananchi. Lakini mafuta yameendelea kupanda. Wabunge wenye maeneo yenu, mawaziri mnaosimamia sekta, waambieni wananchi ukweli. Vita ya Russia na Ukraine imepandisha sana bei ya mafuta. Na mafuta yanapopanda ndio kila kitu kinapanda. Nauli zitapanda, usafirishaji wa bidhaa zitapanda. Kwa hiyo waambieni wananchi ukweli. Wasikae tu kulaumu serikali haisemi kitu, bei zinapanda za mafuta, mafuta ya kula yamepanda. Lakini jengine kwenye mafuta ya kula, nakumbuka nilikuagiza waziri wa fedha kwamba katika bajeti yetu hii tunayomaliza tuliingiza kitu kwenye mafuta ya kula na nadhani na ya nyuma yake, ili kulinda viwanda vya ndani nadhani kwenye uzalishaji. Lakini pamoja na kuongeza hiyo kitu kuzuia mafuta ya nje yasije, viwanda vya ndani ndio vimefungwa kabisa, hakuna hata huo uzalishaji wenyewe. Kwa naomba litizameni tena, kama haitusaidii ondoweni, ili mafuta ya nje yaingie, angalau hata kama bei itakuwa kubwa, lakini wananchi wana mafuta ya kutumia. Sasa mmezuia ya nje hayaingii, ndani hayazalishwi, wananchi wanapiga kelele. Bila shaka mafuta yatapanda bei kwa kiasi kikubwa, wananchi wanapiga kelele. Nendeni katizameni vipengee vitakavyoleta unafuu kwa wananchi. Kwa hiyo niombe tena tuseme yaliyoko duniani, wananchi wajue mwenendo wa bei za dunia. Kwa mfano kwenye swala la mafuta, ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, Tanzania ndiyo yenye bei ya chini kabisa ya mafuta, lakini wenye sekta hawasemi. Semeni kwa wananchi nini kinatokea, kwa nini bei zinapanda.